Mzimu wa mama, mzimu wa mama.
Vipi tena mke wangu?
Nimeota ndoto mbaya hiyo mume wangu.
Kumbe ndoto mke wangu. Tupumzike bwana. Ndoto haina shida wewe, omba omba dua kidogo tulale, sawa? Ndoto nashtuka bwana. Mheshimiwa mwenyekiti.
Ah, oh fundi.
Niambie.
Safi vipi?
Safi kama kawaida.
Safi na watu huko.
Habari za tangu siku ile.
Ah, mimi nashukuru Mungu. Huu mguu ulikuwa unafika nyumbani kwako bwana.
Sawa. Mimi ndo nilikuwa naelekea kazini tena sasa hivi.
Ila basi naweza tukakaa pembeni ili tuongee, maana tushakutana hapa, bora tu tuongee hapa.
Hamna shida. Sio unajua ndo pilika pilika tena sasa hivi mheshimiwa.
Basi sawa. Eh, kawaida.
Kuna jambo gani bwana mheshimiwa mwenyekiti hapa?
Ah, unajua bwana Mpomoli, katika pita pita zangu nimekutana na binti mmoja hivi. Baada ya kumhoji akaniambia amefikia kwako wewe, yani anaishi kwako wewe, ni shemeji yako.
Ah, wewe utakuwa unamzungumzia Zuu. Huyo ni shemeji yangu kweli eh.
Bila shaka. Sasa unajua sisi wote ni watu wazima, na ndio maana nimekufuata wewe, mtu mzima mwenzangu.
Sasa
Kama itawezekana yule binti ni muoe.
hilo jambo lililoliongelea hapa ni jambo la maana sana. Unaona eh? Na jambo la heri kifupi. Lakini sasa kuna tatizo moja.
Ndiyo.
Yule binti yule ametoka kwao, amemaliza form 4. Kwa hiyo amekuja hapa kwangu lengo kusikilizia majibu yake. Unaona? Lakini sasa nisikukatishe tamaa. Mimi nitatoka hapa nitaenda kumwelekeza mke wangu, yaani nikimaanisha dada yake.
Basi mimi niseme bwana Mpomoli, kwa hili mimi naona nishukuru kwa upande wako, utakuwa umenisaidia.
Sawa. Hamna shida mimi. Sawa sawa.
Unajua sisi watu wazima hatutaki kama mambo ya kiuni kiuni.
Ndio.
Ndio maana nimekuja kuelekeza.
Umefanya jambo la busara sana.
Basi sawa.
Usiwaze bwana. Mimi kuhusu hilo bwana nitakupambania. Kama kitatokea chochote kile basi nitakupa ujumbe bwana.
Basi hamna shida. Basi sawa.
Hamna shida mwenyekiti bwana. Hakuna lingine.
Ah, hamna wengine.
Basi hamna noma bwana, tupo pamoja bwana.
Poa, mimi na imani utanipambania kwa hilo.
Kwa hiyo sasa utakuwa mdogo wangu sasa kama nilivyofikia.
Ah, ni kawaida. Ila ni mwenyekiti wako, kumbuka hiyo.
Ah, ila haina shida, haina shida.
Basi sawa.
Sawa bwana.
Haya.
Machado huyo.
Niambie.
Safi vipi?
Fresh niambie.
Ah, safi vipi kuhusu ule mpango wangu?
Mpango gani?
Ah, Mama Chado, nielewe basi, mimi si nikwambia kwamba nakupenda. Eh? Shida nini ndugu yangu? Yaani mpaka watu waonekane wasikie tena jinsi gani kila siku ninavyoimba kwako. Mama Chado kweli.
Hivi ndabo una kichaa eh? Nakuuliza una kichaa? Eh? Hivi jinsi ulivyo unaweza kuwa na mtu kama mimi? Nakuuliza unaweza kuwa na mtu kama mimi?
Mume wangu. Mbona hapo hapo tena?
Da.
Ah, mimi ndo naondoka tena safari yangu.
Ah, Bukoba. Ah, poa, mimi nipo.
Haya, ukalale ndani tena usilale hapo hapo.
Ah, ndani joto unajua mimi sasa hivi hamna. Mimi nipo hapa hapa bwana.
Mtu mwenyewe kwanza muuza maji. Inakuingizia 200 200. Mimi hiyo 200 yako inaweza kanivesha, inaweza kanilisha. Hem, jiangalie.
Mama Chado, ukisema hivyo unakosea ndugu yangu. Wewe mwangalie Bakhresa ana biashara ya maji, unamwangalia Mo ana biashara ya maji, na yule jamaa sasa hivi sijui anajiita Afia yule ana biashara ya maji. Sasa mimi msingi wangu huu wa maji wa 200 300 ndugu yangu unavyonini, lakini ndugu yangu na udharau kweli ndugu yangu. Au kisa mimi labda ndo nanung'unika kwako kila siku nini eh? Kweli ndugu yangu mama Chado kweli, hebu nionee huruma basi.
Hivi wewe Ndaba, una akili sawa sawa kweli wewe? Yaani wewe umepungua na hisi kichwani mwako, yaani kwa kichwa hakifanyi kazi. Sasa sikiza nikwambie. Huwezi kuwa na mwanamke wa design yangu mimi. Sawa, sio mimi. Yaani kwa yeyote, kwa jinsi unavyojifanya, yaani unajifanya kama amnazo hivi, yaani unazituma akili zako. Sasa sikiza nikwambie. Kuanzia leo hii sitaki nisimamishe na sitaki niongelee upuuzi wako. Tena ukome, unikome. Msheze.
Yaani alikuwa bado kidogo tu ile. Si ningemwambia jioni nakugonga dumu tatu, kesho nakugonga dumu tano. Yani alikuwa anaingia kwenye mstari, yani pale, yani ile nikimwambia dumu tatu jioni, kesho nakugonga dumu tano, kesho kutwa dumu sita. Angesikia na mimi nimekubali, usijali. Eh? Wewe tu. Oh ndaba. Ah, we Shabani, we Shabani. Ai, ai, ai. Wa Shabani ashinde kitu. Dadeki. Ah. Hey.
Ah, Shem, kumbe na upo huku.
Shehu, kwani uko wapi?
Hmm? Ah, huko ninavyopajua mimi ni msitu wa wapendanao.
Wapende nao?
Ndiyo Shem. Hata hivyo inavyoonekana ombi langu umelikubali na ndio maana tupo huko.
Ndio shemeji, mimi swala lako nimelikubali, lakini
Ah, hakuna cha lakini Shem. Lakini wewe si unanipenda?
ndio shemeji, mimi nakupenda kweli.
Kweli unanipenda?
Ndio shemeji, nakupenda sana tena zaidi ya sana.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Odi hapo mwenyekiti. Mwenyekiti.
Oh, karibu karibu.
Aya, asante.
Oh, Machado. Karibu.
Aya, asante.
Karibu kae.
Ah, wala sio mkaaji.
Ngoja nachukua kitu mara moja hapo kidogo.
Ah, hapana, wala mimi sikai.
Ah, vipi Mama Chado? Mbona unaonekana kama umekuja na jazba?
Mwanangu amepigwa huko shuleni na alompiga mtoto wa Mpomoli.
Sasa Mama Chado, jambo hilo si unatakiwa ukae chini ili tuliongee vizuri.
Sijaja kukaa hapa mheshimiwa mwenyekiti. Nimeleta malalamiko ni hayo tu, maana mwanangu hali yake sio mzuri na yupo nyumbani. Kwa hakuna mtu mwingine yoyote. Nimetoka tu mara moja na kuja kukufikishia ujumbe huu. Naomba umwite Mpomoli Na ukae naye chini mzungumze kuhusu hili jambo alo mwanae kulipigia mwanangu. Na ikishindikana unipatie barua niende zangu polisi.
Mama Chado, mimi nakuomba usifike huko. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nitamwita Mpomoli ili tuweze tuje kuzungumza swala hili.
Naomba ulifanyie kazi swala langu. Mimi naweza kutumia sheria mkononi, ila nimetumia hekima kuja kwako ili nipate kusikiliza busara zako. Kwa heri.
Mama Chando. Mama Chando. Nini sasa?
Mganga, kazi yako tumeimaliza, ila tukutane kilingeni kwa ajili ya sadaka.
Habari shehe.
Sasa mambo.
Salama tu. Shikamoo shehe.
Marahaba, habari za siku nyingi. Shemu, kumbe mimi nilijua umenitania siku ile, kumbe uko serious.
Ndio.
Sasa tangu ulivyoondoka shemeji mwenzako hapa bwana, kila nikikaa akili yangu haifidii na mfunguka nini. Kwa nilikuwa nakuomba urudi shemeji basi.
Naomba kidogo inabidi niweke sawa, labda kesho kutwa, siku mbili au siku tatu.
Kuhusu ule shemeji usijali, mimi hapa nipo tayari kwa lolote na nakuomba shemeji yangu. Ninachotaka hapa leo nikienda baba nitakuingizia hela kwenye simu yako. Fanya mpango hapo ndani ya kesho au kesho kutwa mapema sana wewe ushafika hapa sawa. Basi fanya hivyo shemeji yangu.
Kama vipi mimi nikishafika huko tutajua tutakavyofanya fanya.
Basi fanya hivyo shemeji yangu, uje kweli na nakuomba hata kesho mapema tu kesho.
Ah, kwa kesho haitowezekana.
Naomba kidogo inabidi niweke sawa, labda kesho kutwa, siku mbili au siku tatu.
Basi fanya hivyo lakini kesho kutwa sasa hivi asubuhi sawa.
Basi.
Ah, nakupenda.
Kweli
Eh.
Nakupenda pia.
Asante shemeji.
Ah, sawa.
Una sasa ghafla alipokuja mamdogo akaleta husta, penzi akaweka kinyongo.
Unajua mwalimu, nikwambie kitu kimoja. Yaani hizo taarifa unazonipa sio ngeni. Ila tu nilikuwa nimechukulia madharau kwa sababu walioniambia ni mtoto. Alikuwa ameniambia yule mwanangu Farahati, bwana kaka Kisiki shule hivi hivi, ila sasa mimi nikajua tu watoto wana tabia ya kuchongeana. Lakini leo mpaka mwalimu umefunga safari kabisa umenifuata. Basi mimi na imani taarifa ni za kweli kabisa. Na mimi mwalimu sikuangushi. Mimi hizo taarifa nitazifanyia kazi na mtamrekebisha. Ila pia nakuomba mwalimu naye jitahidi sana kuwa naye makini mwanangu. Mrekebishe anapokosea, mchape. Mimi nimekukabidhi. Yaani hakikisha majukumu yako mimi unachukua wewe.
Sawa bwana mzazi, mimi nikuache nisikushoshe sana bwana, ukacheki cheki taarifa za habari, sijui ulikuwa na gari nini ndani bwana.
Ah, kuburudika tu, unajua mambo yetu tena sasa hivi. Bwana mimi nashukuru sana mwalimu. Nashukuru sana kwa taarifa zako. Mimi nitazifanyia kazi.
Basi sawa bwana.
Karibu tena bwana.
Ah bwana.
Bwana hapa kwako bwana.
Tuungane mikono bwana.
Hamna shida bwana.
Tumlee mtoto bwana.
Ah, usiwe na wasiwasi bwana.
Mwelevi yule.
Mimi nashukuru bwana mwalimu kwa ushirikiano wako bwana.
Ah bwana. Ah, pamoja wewe.
Karibu bwana.
Za kunitoroka nini? Ah. Maana nafika hapa naambiwa hozu kashaondoka.
Nisamee tu dadangu, sikukupa taarifa, lakini shem nilimwachia taarifa wakati naondoka. Na kilichonifanya nikimbie vile ghafla ghafla, Kuna mambo yangu alikuwa hajakaa sawa kule nyumbani. Kwa hiyo ndo nimeenda kwanza kuweka sawa, nimerudi. Lakini kwema.
Kwema kote huko. Ah, nasikia majibu ametoka form 4 kweli.
Eh, ndio ametoka.
Hivi mdogo wangu mpasua nini? Wale ndani matokeo kwa kweli nini?
Ah, shemeji.
Eh,
Umerudi?
Ndiyo, shikamoo shehe.
Marahaba, mambo vipi?
Salama, karibu.
Asante. Vipi mama mtu?
Safi tu mume wangu, karibu. Karibu pale.
Ah, urafiki hapa nimetoka kazini tu sasa hivi na muda kukaa. Mimi naelekea ndani.
Ah, sawa, ndipo na shemeji hapa tunapiga story.
Ah, kafika muda mrefu au midai?
Eh, muda si mrefu, hajafika muda sana.
Basi sawa, mimi niko ndani.
Ah. Kwa hiyo mdogo wangu mambo shuleni yamekuwa magumu. Eti Wezu. Ah. Mama mwenyewe naongea peke yangu.
Dada nahisi nimechoka, yani na uchovu na safari. Basi sijui nipumzike tu hapa.
Basi nenda kapumzike ndani.
Ah, nitapumzika tu hapa nje.
Sasa shemeji, mimi sina mengi ya kuongea. Ila mimi nilikuwa pale pale kuhusu swala.
Hivi wewe shemeji una akili kweli wewe? Kila siku unaongea swala hilo hilo na mimi nakukatalia. Unajielewa, jitambua wewe. Tena koma, kuanzia leo kunifuatilia ukome.
Shemeji, mimi naomba tusikie.
Nisikie huko nini? Hivi shemeji, kipi usichokielewa katika majibu yangu? Sinaongea na wewe. Nimekuambia sikutaki, sikutaki, sikutaki.
Shemeji, ngoja kidogo.
Yes.
Saizi bro. Saizi.
Ndio saizi namsalimia. Alafu sikia nikwambie kitu. Wewe mtoto wa kiume. Ile issue zako za umbea mimi sifagilii hiyo, nitakuchenjia sasa hivi. Na jambo lilotokea hapa kama nitalisikia mtaani, maana hakuna mtu mwingine aliyolisambaza zaidi yako.
Sawa, ila ile kofi vipi? Akapiga pa. Niache, niache, koma kunifuatilia.
Kwa hiyo umefurahi mimi kupigwa au sio?
Hamna brother.
Sikia nikwambie. Watu wamemwona kwa Olomide. Sembuse likofi lilopigwa mimi. Hiki cha mtoto. Yaani wewe na Jacopo hakuna tofauti.
Nini tena?
Kwa hiyo sina mengi ya kuongea. Ulichokiona hapa ole wako nisikie kwingine.
Mimi kama unavyonijua, yaani friji langu, yaani hata umeme ukikatika mimi linagandisha fresh kabisa. Kwa hiyo brother, mimi kawaida ombea ombea mimi sinaga bro.
Hayo ni juu yako. Ila zingatia nilichokuambia.
Yaani kaondoka bila kuacha chochote kitu. Yaani unajua kabisa kitu kikikaa hapa kinakereketa bila kupata soda au chochote kitu, yani pate kijihela kidogo cha kuninio. Ah, mimi siwezi kabisa. Hizi za ndani kabisa. Yaani chini ya kapeti za ndani. Leo na habari mpya kabisa. We Shabani, ai ai, we Shabani, ai ai, za ndani. Hey.
Ah, tena kwa nini mbaki salama? Ah, sawa. Kwa hiyo dada hapo mpaka Jumatatu tena.
Jumapili shughuli inaishia, Jumatatu naweza nikarudi au Jumapili hii.
Ah, uwe na safari njema, nikusindikize ni.
Baki ndo mwanao.
Fana shida niko naye.
Farahati mwanangu. Mimi naondoka, baki na mama mdogo.
Farhat mama, njoo.
Mwache mama aende, eh? Wewe subiri, utaondoka na mimi, sawa? Tutaenda huko. Na leo jioni naenda kununulia kuku kwa Ido, sawa?
Basi mimi nimsindikize dada hadi hapo hivi.
Eh, msindikize basi, sisi tupo ndani.
Shemu.
Ah, umerudi shemeji? Mbona umewahi kurudi? Ina maana hujamfikisha mbali?
Sijamfikisha mpaka stendi kabisa, nimeshia tu hapo njiani mimi.
Ah, nilikuwa naongea na Faraki hapa, lengo kujua jioni tunakula nini.
Kwa hiyo akasema tunakula nini?
Mama yangu mimi kama unavyojua tunakuwa wali.
Mimi shemeji nishajua kinacholiwa.
Sasa mama, nenda pale kwa Ifakara, kamwambia akupe juisi ya matunda ina kikopo chake na mlija, sawa? Ukitoka hapo enda kwa Bitimma kachele, sawa?
Baba yote yangu.
Eh, nenda kanunue juisi ya mlija na kaka kwenye kikopo ile, sawa? Eh, sasa kacheze cheze mwanangu kidogo eh. Michezo inaongeza akili. Nenda baba eh.
Subiri kwanza shehe.
Nini?
Tusiende chumbani kwako.
Kwa hiyo
Tuende hapo chumbani kwangu.
Arudi dharau. Tunamwona huko na maga shule kule. Maenda mbuga kule. Farati.
Eh?
Unaenda wapi?
Naenda dukani kununua juisi.
Ila kakupa nani?
Baba.
Ila nyinyi wapi mko nione? Geuka mdogo wangu ninyone. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Wewe, timwe nyumbani.
Naenda kwa baba.
Yaani hapa nilipo. Yaani siamini kama nimekutana na mzimu kama hizi.
Mzimu oh, mzimu wa mama oh, mzimu oh, mzimu wa